Nimefurahi sana binafsi kufika siku ya leo kuja kufanya uzinduzi wa ligi yetu tukiwa chini ya udhamini wa BetPawa, lakini sio tu mimi peke yangu, pia jamii nzima ya basketball Tanzania, Dar es Salaam wamefurahi sana. BetPawa kwa kweli naweza nikasema wamekuja kipindi sahihi na muda sahihi. Tumekuwa na ligi ya basketball Dar es Salaam kwa miaka mingi sana. Wengi ambao mnaishuhudia kuifuatilia hii ligi ina zaidi ya miaka hata 20 hapa Tanzania, hapa mkoa wa Dar es Salaam. Imepita vipindi tofauti tofauti, lakini katika historia yetu katika mchezo huu sisi ambao tumeshiriki miaka yote hiyo 20 tukicheza, tukiona kaka zetu tukicheza, tumekuwa viongozi, hakujawahi kutokea udhamini mkubwa kama huu wa BetPawa. Naomba tupige makofi kwa hilo. Huu udhamini ni game changer, mheshimiwa rasmi. Mgeni rasmi, ni game changer kwa mchezo wetu na zaidi kwa wachezaji ambao wamekuwa wakitumia muda wao mwingi kufanya mazoezi, kuandaa miili yao, kuandaa akili zao kwa ajili ya mchezo, na nia yote ni kuwapa burudani wachezaji, kuwapa burudani mashabiki wa mchezo huu. Lakini leo wote mtashuhudia na kukubali kwamba ukitoka kucheza mechi au mazoezi, mechi yote, ukitoka umesweat pale, unapoenda nje pale unakimbilia ile handkerchief au kitaulo ujifute jasho. This time around unakimbilia nje kuchukua simu kuangalia mzigo umeingia wa BetPawa. Uongo kweli? Ya, ndio raha yake. Inaleta maana sana sisi kwetu kwa wana michezo. Tunawashukuru sana BetPawa sana, hatuna maneno mazuri ya kuwaambia, lakini tunashukuru sana na tunaamini udhamini huu utabadilisha kabisa maisha ya wachezaji wa basketball na wenyewe watembee kifua mbele kama michezo mingine ambapo imekuwa ikifanyiwa. Tunashukuru kwa hilo jicho kuwaona basketball Dar es Salaam kwa wadhamini, na tunaamini tutaendelea kwa mbele kupata manufaa zaidi kutoka kwa wenzetu wa BetPawa. Ligi ya msimu huu inaanza tarehe 10, nadhani ni siku 3 au 4 kuanzia leo, na tupo tayari kuanza, na viwanja ambavyo vitatumika msimu huu ni viwanja vitatu. Tutaanza kutumia viwanja vya hapa Don Bosco Upanga, uwanja huu wa ndani na uwanja huu hapo nje. Utakuwa tayari kwa ajili ya mashindano kuanzia tarehe 10 hiyo Jumamosi, kwa ufunguzi wa game wa mechi mbili. Bingwa JKT atacheza na Outsiders ambaye ni mshindi wa pili wa ligi ya msimu uliopita, watafungua. Baada ya mechi hiyo pia kutakuwa na mechi ya wasichana, sababu ligi yetu ina category mbili, wanawake na wanaume. Kutakuwa na ligi ya wasichana. Kuna mechi ya wasichana ambayo itachezwa kati ya Lioness na vijana BBC, nao itakuwa ni game ya ufunguzi hapa hapa uwanja wa Don Bosco, na mechi zitaanza kuanzia saa 10, kuanzia saa 10 hiyo tarehe 10. Zaidi ya hapo, ligi yetu kwa ukubwa wake ina jumla ya timu 32. Katika 32, timu 32, timu 16 kwa upande wa wanaume na timu 16 kwa upande wa wanawake. Labda niwaambie tu kidogo katika upande wa wanawake, ni kwa sababu hii ya BetPawa kuja katika mchezo wetu, timu hizi za wanawake pia zimeweza kuongezeka na msimuko umeanza kuongezeka katika mchezo wetu wa basketball. Kwa hiyo tutakuwa kwa mara ya kwanza Tanzania tuna ligi ya hapa Dar es Salaam, tuna ligi ya wanawake ambayo ina timu 16. Sawa eh? Ligi yetu ita run kwa muda wa miezi 5, inaanza tarehe 10 na itaisha mwezi wa 9 mwishoni, lakini inaweza pia ikasogea kidogo kutokana na ratiba tofauti tofauti. Unajua kwenye basketball au mchezo wote kuna game kuahirishwa na game zote, lakini tunategemea run kwa muda wa miezi 5. Ndio. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Bora Omari Ndanyungu, ni meneja masoko wa BetPawa Afrika Mashariki. Leo kama BetPawa tuna furaha sana kutangaza udhamini wetu wa Basketball Dar es Salaam League msimu wa 2025, ambapo tunatoa udhamini wa Locker Room Bonus Sponsorship ambayo ina lengo la kuwazawadia zawadi wachezaji pindi watapokuwa wamemaliza mashindano ya mchezo wao na kuweza kushinda. Tutatoa locker room bonus kwa wachezaji 12 na technical staff 4, kiasi cha shilingi 88,000, kiasi cha shilingi 88,750 kitakuwa kinatumwa moja kwa moja kwa lineup ya siku ambayo ni wachezaji 12 na technical staff 4. Udhamini wote huu ni wa kiasi cha shilingi milioni 600 39.4 kwa msimu huu mmoja tu wa 2025. Kama BetPawa, lengo letu sisi ni kutoa udhamini ambao una motivate wachezaji, utatoa uhamasishaji kwa wachezaji, lakini pia kuendelea kuinua mchezo wa basketball nchini. Tunaona support kubwa sana inatolewa kwenye mpira wa miguu. Basketball ni kama imesahaulika kabisa. Kwa hiyo sisi tumeingia kuhakikisha kwamba tunasaidia maendeleo ya mchezo wa basketball nchini. Mwaka jana tulianza na National Basketball League na sasa hivi tumekuja kwenye ligi ya Dar es Salaam. Tumesupport ligi ya Dar es Salaam kwa sababu ligi ya Dar es Salaam ni ligi ambayo ina umaarufu sana. Ni ligi ambayo ukijua kuna mchezo wa basketball unaendelea, watu wote wanajua hii sasa hivi ni Basketball Dar es Salaam League. Na tunatoa hii hamasa kwa kumaanisha kwamba kupitia tu Basketball Dar es Salaam League, mwaka jana tulifanya National Basketball League, tutaendelea kuhamasisha wachezaji, wachezaji wataendelea kupata support, lakini pia kukuza mchezo huu wa basketball nchini.